Labda kilikuwa ni kipindi cha aina gani kwenu ninyi kama Young Africans?
Ni kipindi kizuri lakini pia ni kipindi kigumu kwa sababu ukizingatia kila timu imejiandaa vizuri na tunapokutana nayo inaleta ushindani mzuri. Kwa hiyo ni sisi kuweza kufocus katika michezo ambayo inakuja mbele. Kwanza tunaachana na michezo ya ligi, lakini tunaangalia katika Champions League. Kwa hiyo kikubwa ni sisi kuweza kufanya maandalizi mazuri na kuweza kuanza vizuri katika mchezo wetu wa kwanza wa group stage.
Michezo 10 mkapoteza michezo miwili, labda iliwakata au imewakata kiasi gani?
Kwa malengo yetu inakuwa imetuangusha kwa sababu katika kila mchezo tunahitaji pointi 3. Kwa hiyo sisi kupoteza mchezo ina maana ni kitu ambacho tunakuwa nje ya malengo yetu kikubwa. Tunasahau hayo ambayo yashapita na tunaweza kufocus katika michezo inayokuja mbele.
Okay, labda mnapokuwa mmefungwa, mmepoteza mchezo, ni nani ambaye waga anakuja na kuwa motivate? Mchezaji gani ambaye ni waga yeye ndo waga anasimama kinara kuweza kuwa motivate msikate tamaa na muendelee kupambana zaidi?
Kwanza kikubwa sisi kama makapteni tukiongozwa na kapteni mkuu Bakari Mwamnyeto ndo ni watu wa kwanza kuweza kuwafariji wenzetu, lakini kuna wachezaji masinia katika timu ambao wapo, kuna Aziz Ki, kuna Aucho, kuna Diarra. Kwa hiyo kwa kifupi timu yetu ina watu wengi masinia. Kwa hiyo inapotokea matokeo yanakuwa yamegoma, basi sote kwa pamoja tunakaa na kuweza kuangalia wapi tumekosea na nini tunatakiwa kukifanya katika michezo inayokuja. Kwa hiyo tunatiana moyo, tunasahau yaliyopita, tunaendelea nayo mbele.
Ni dabi gani kwenu ilikuwa ngumu zaidi kwa wewe, kumbukumbu ambazo unazo?
I mean kwamba kwenye msimu huu au misimu yote ya nyuma.
Msimu yote, yani dabi gani ambayo ilikuwa ngumu zaidi ukasema da, hii ya leo kiboko?
Dabi ngumu ilikuwa goli anafunga Mauya, goli moja nakumbuka. Ndio ilikuwa dabi ngumu kwa sababu hatukuwa na timu nzuri vile, lakini tulikuwa na wachezaji ambao nakumbuka tuliweza kupata goli dakika mapema, lakini kutokea tumepata goli tuliweza kuzuia goli letu mpaka mechi inaisha. Ilikuwa mechi ngumu sana kwangu.
Okay, ni kipindi gani ambacho kwako wewe kilikuwa kizuri zaidi toka umejiunga Yanga?
Kipindi kizuri ni kipindi ambacho tunaenda kucheza fainali ya shirikisho. Kilikuwa ni kipindi kizuri na kilikuwa ni kipindi cha mafanikio kwangu sana.
Okay, mnakwenda kucheza dhidi ya Al Hilal ya Sudani kesho kutwa. Labda mmejiandaaje na wewe kama captain msaidizi una lipi la kuzungumza?
Maandalizi ni mazuri na maandalizi bado yanaendelea kwa sababu kuna siku tena mbele ambazo zipo na kuna wachezaji wengine ambao walikuwa katika timu zao za taifa na ndio wameanza kurudi na leo ndio tumefika sote kwa pamoja. Kwa hiyo maandalizi yanaendelea na mwalimu anazidi kukitengeneza kikosi chake ambacho tunaamini sisi kama wachezaji, kwa yoyote atakayepata nafasi basi ataweza kupambana kwa ajili ya mchezo huo unaokuja.
Vision yenu ni ipi sasa hivi katika CAF Champions League?
Nini sitakusikia?
Vision yenu ni ipi? Yaani maono yenu, matazamano yenu ni yapi?
Kikubwa ni kufanya vizuri. Sawa.
Tumshukuru Mwenyezi Mungu. Kwa upande wangu nimejiandaa vizuri na nasubiria siku ya mchezo, siku ambayo ni muhimu kwetu na ni muhimu kwa wananchi na ni mechi yetu ya kwanza ya group stage. Kwa hiyo tuna imani tutaanza vizuri.
Kwa mlivyotazama mpinzani na safari hii mashindano ya klabu bingwa yalivyokuwa na ushindani kama kitimu, sasa tuzungumze kitimu, mmejiandaa vipi?
Kundi letu tumeliona na tumeangalia timu zote zile tatu ambazo tutakutana nazo, na hususan kuna mechi yetu ya tarehe 26 Jumanne. Wapinzani wetu na imani tekniki wameona, wamewaangalia vizuri na mazoezi tushajiandaa vizuri, tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tunafuata maelekezo ya mwalimu mpya. Kwa hiyo na imani tutakuwa tuna mchezo mzuri zaidi.
Mnaona mnakwenda kwa mashindano haya mkiwa mna kocha mpya, nini haswa wachezaji mnakwenda kukipokea kwa kocha na mmejiandaa vipi kutoka kupokea kwa kocha mpya?
Maelekezo tumepokea kwa mwalimu, sababu kila mwalimu anakuwa na slogan zake. Kwa hiyo tunatekeleza wajibu ule mwalimu nini anachokitaka kwa wakati huo kwenye muda wa mazoezi. Kwa hiyo mpaka sasa nina muda mchache na kama siku 5 hivi sikosei. Kwa hiyo kwa huo muda ambao tutafanya naye mazoezi tumeshajua nini anachokitaka na yeye mwenyewe bahati nzuri amekuwa muwazi anataka nini. Kwa hiyo tutegemee mchezo mzuri.
Pengine kimashabiki wanaweza kuwa na wasiwasi kwa kiwango ambacho mmetoka kuonyesha performance ya mechi mbili mfululizo, kama wachezaji mnawatoa vipi wasiwasi mashabiki?
Hofu lazima wawe nayo kwa sababu sio jambo la kawaida kwenye klabu yao wakiangalia kwa mechi mbili mfululizo kupoteza. Kwa hiyo tunataka tuwatoe hofu tu. Ile ni upepo mbaya naweza nikasema umepita. Kwa hiyo tufocus kwenye mechi yetu hii ya tarehe 26 na tuna imani watafurahi zaidi.
Pengine mipango mikakati yako binafsi msimu huu katika klabu bingwa ni ipi?
Kwa upande wangu endapo nitapata nafasi nitajitahidi kuisaidia timu yangu kufika katika malengo ya klabu.
Kwa kitimu pia mipango yenu ni ipi?
Hiyo ni mipango ya kitimu. Kwa sababu mipango ya kitimu ni kitimu zaidi. Kwa hiyo huwezi kuweka kwenye social media. Kwa hiyo ni kitimu zaidi.
Sio robo finali, nusu finali mpaka finali.
Ni kitimu zaidi.
Basi tuambie kidogo.
Yaani kitimu zaidi kwa sababu ndo kwanza tunaanza group stage. Kwa hiyo mipango ya kitimu ni kitimu zaidi, sisi ndio tunajua. Kwa hiyo hauwezi ukaanza kwanza kuzungumza kwenye social media kwamba hivi kwa hivi hivi na hivi na hivi, na kwa sio picha nzuri. Kwa hiyo ni kama mtu anakuuliza ndo yani siri yako kwenye moyo wako. Unaweza kumwambia mtu kitu chako?
Sema.
Huwezi kusema.
Inategemeana.
Haiwezekani.
Twende.
Tunajua kwamba ligi ya Mauritania sasa hivi inaongozwa na timu ambayo mmeenda kucheza nayo leo. Je, mmejiandaje nyinyi kama timu kwenye kushindana na timu ambayo sasa hivi inashika nafasi ya kwanza kwenye ligi ya Mauritania?
Sisi tumejiandaa vizuri kwa sababu klabu bingwa kila timu ni bingwa na kila timu ni bora. Kwa mpaka nafasi timu imepata nafasi ya kuingia group stage, maana ni timu nzuri, hakuna timu ambayo ni dhaifu. Kwa hiyo tumejipanga vizuri kukabiliana nao.
Kati ya watu ambao ulishuhudia siku ile, ile draw ikiwa na
Na mtazamaji wa Global TV, mchezaji kidogo alienda kupata water break.
Unamalizaje mwaka kinyonge? Cheza sasa kindege cha Paisha Pesa, ushinde zawadi kemkem. Kila siku kuna simu janja aka smartphone, smart TV kila wiki na zawadi nyingine kibao. Ukija kwenye maokoto sasa, ushindi wa kawaida ni hadi milioni 25 kila siku, na weekend tunatoa shilingi milioni 5, huku bonus, free bets na rain aka mvua zikimwagika kila saa. Vyote hivi unavipata kwa shilingi 100 tu. Tembelea sasa www.paishapesa.co.tz. Weka pesa na cheza mara nyingi zaidi ushinde. Kumbuka ni shilingi 100 tu inakupa zawadi kibao. Kwa maelezo zaidi tupigie 0748770460 au tembelea mitandao yetu ya kijamii Instagram na Facebook @PaishaPesa.